Namna moja au nyingine, licha ya kuwa ni kijana mdogo. Roba, unajua licha ya kuwa ni kijana, ukuaji wa kiroho kuna mtu ambaye utasaidia akue ukuaji wa kiroho hapa. Hallelujah. So that's what I. So naposema wale wazee haina maana kwamba ni wazee katika umri. Si umri. Sorry. Si umri. Si umri. Ni wazee wale ambao nasema kwamba leo katika wazee hapa sio umri, ni mchungaji pamoja na wale wafundishao katika kanisa la mahali. Hiyo kama umeandika hivyo. Wazee hapa sio umri. Na anafanya maneno na hii moshi. Nasema kwamba wazee hapa sio umri, ni mchungaji pamoja na wale wafundishao katika kanisa la mahali. Ni walimu wanaofundisha, hao ndio wale wazee katika kanisa la mahali. Ni waliokomaa katika kanisa kuweza kuwafundisha wengine, kuwasaidia wengine kuweza kukua kiroho.
Yes.
Haleluya. Nirudie tena. Nasema wazee hapa sio umri, ni mchungaji pamoja na wale wafundishao katika kanisa la mahali. Mchungaji pamoja na wale wafundishao katika kanisa la mahali. Ni walimu wanaofundisha, au ndio wale wazee katika kanisa la mahali. Ni walimu wanaofundisha, ndio wale wazee katika kanisa la mahali. Ni waliokomaa katika kanisa kuweza kuwafundisha wengine, kuwasaidia wengine na kuwasaidia wengine kuweza kukua kiroho. Hao ndio wazee. Haleluya. Hao ndio ukuaji wa kiroho umewekwa mikononi mwao. Yes.
Na pia Paul amezungumzia kwa ukisoma Matendo ya Mitume 19 mahali alikuta wanafunzi wa Yohana pale. Ukisoma tu sio ukisoma uendelee tu kwa mbele utakutana na mahali kuna watu baadaye watu walijitenga, akapaki na wachache, akatengeneza kanisa. So alipokuwa anataka kutoka huko, kuna namna alisema, kuna maneno aliongea akikabidhi, akionyesha majukumu kwa wasee.
Kwa wazee. So hao ndio wazee. Hao ndio wazee.
Watu ambao wamejifunza, wamekomaa.
Watu ambao wamejifunza, wamekomaa, wanafundisha wengine, wanasaidia wengine kukua kiroho. Haleluya.
Amen.
Hao ndio ukuaji wa kiroho kwa wako umewekwa mikononi mwao. Haleluya. Wazee kanisani. Si wenye mfu. Si wenye mfu wale. Anaweza kuwa hata hana ndevu. Anaweza kuwa hata anaongea safrano. In fact anaweza kuwa unajua wale wazee ni wanandanda pia. Unajua nikitaka kuzungumza wazee wale kanisa wafundishao, si hata wamama wanaweza fundisha.
Yeah.
So that's why nimekuambia kwamba si wazee katika umri. Sister Margaret anaweza kuwa mzee, wale ambao tunazungumzia hapa. Kanisani.
Hata Daudi alitawala akiwa kijana.
Yes. So hiyo ndio kitu ambacho najaribu kuzungumza. So hao wamewekewa ama wamewekwa kwa ajili ya ukuaji wako wa kiroho. Hao sasa wazee wamewekwa kwa ajili ya ukuaji wako wa kiroho. Huwezi kukua kiroho kwa tembea tembea na kurandaranda mtaani tu huku na huko. Kwa kurandaranda tu huwezi ukakua kiroho kwa kutembea tembea na kurandaranda tu huku mtaani tu. Huko na huko, leo uko huku, leo uko pale, huwezi ukakua kiroho. Huwezi kabisa. Mpango wa Mungu ni watu wanakuzwa kwenye kanisa la mahali. Mpango wa Mungu watu kwamba wanakuzwa kama kwenye kanisa la mahali. Mpango wa Mungu ni watu wanakuzwa kwenye kanisa la mahali. Mungu ameweka watu katika kanisa la mahali kwa ajili ya ukuaji wa kiroho. Mungu nimesema kwamba mpango wa Mungu ni watu wanakuzwa kwenye kanisa la mahali. Mungu ameweka watu katika kanisa la mahali kwa ajili ya ukuaji wa kiroho. Mungu ameweka watu katika kanisa la mahali kwa ajili ya ukuaji wa kiroho. Maana yake ni kwamba wewe huwezi grow spiritually ukiwa unakaa nyumbani kama unakaa kwa nyumba. Maana yake ni kwamba wewe huwezi grow spiritually ukiwa unakaa nyumbani, bali ni vile unavyohudhuria makusanyiko ya kanisa la mahali unakuwa trained, unakuwa trained. Ni vile ambavyo nimesema kwamba maana yake ni kwamba wewe huwezi grow spiritually ukiwa unakaa nyumbani, bali ni vile unavyohudhuria makusanyiko ya kanisa la mahali unakuwa trained.
Mtu anaweza uliza swali, Mungu ana injili kama tunahubiri injili moja. Mungu anaweza kusudia niwe kwa kanisa fulani na nisikue kwa kanisa hilo lingine lenye linahubiri the same same message. Hilo navyo mtu anaweza kuwa na maswali kama yale. Unakuta ni kweli kabisa Mungu anaweza kusudia uwe kwa kanisa fulani. Ndio sababu huwezi kuwa na mababa wengi.
Ndio hiyo sasa.
Paul anasema anamuita Timotheo kama mwanangu. So kama anamuita mwanangu, Timotheo hawezi itwa na mwingine mwanangu. So Mungu alikusudia Timotheo kuwa chini ya Paul.
Ndio hiyo sasa. Ya Paulo.
So huwezi randaranda, unahitaji kukaa mahali.
Licha ya kuwa tunaweza. Licha ya kuwa tunahubiri ujumbe mmoja ama nini, haina maana kwamba unaweza kuenda kanisa, ukiingia hili unaingia hili unaingia hili. Hapana.
Yeah.
Huwezi kuwa na mababa zaidi ya wawili. Zaidi ya mmoja, sorry. Huwezi kuwa na mababa zaidi ya mmoja. Unahitaji kuwa na baba mmoja, mwalimu mmoja ambaye anakufundisha vyema.
Yes. Yeah.
Anakufundisha vyema, anajua namna ambavyo unavyo endelea. Sio tunasema kwamba unakuwa trained. Utasoma kwa muda wako wa Efeso 4:11, utaangalia zile huduma pale. Ndio unasikia wanasema aje? Sio huduma zote ambazo amepeana huduma nne, maana anasema ametoa wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti na hao ambao wote wanafaa kuwa walimu. Nasema na walimu wote wanafaa kuwa wanafundisha. So anasema kwa nini? Kwa kuwakamilisha watakatifu. Unakamilishwaje? Katika neno la Mungu. So huwezi jikamilisha.
Yes.
You cannot perfect yourself. You need people to perfect you. Hallelujah. So unahitaji watu ili ukamilike.
Hallelujah.
Huwezi ukajikamilisha. Hallelujah.
Yes.
Maana anasema amewatoa kwa kusudi la kukamilisha watakatifu. So kisha kuwa ni mtakatifu, huwezi ukajikamilisha. You cannot perfect yourself. Mungu anatumia watu kukuza kanisa lake. Ambayo into bracket ukuaji wa kiroho. Kulikuza kanisa lake ni kwamba ni ukuaji wa kiroho. Sema kwamba Mungu anatumia watu kukuza kanisa lake, into bracket ama kwa mabano ukuaji wa kiroho. Alipotaka mwanadamu aokolewe, alifanya nini? Mungu alipotaka nataka sasa uelewe kwa nini nasema kuhusu mwanadamu. Yaani ukuaji wako umewekwa kwa si kwa Mungu. Hawezi akaprovide ukuaji wako wa kiroho yeye mwenyewe. Lazima aweke kwa watu, yaani amekabidhi watu ili ukuaji. Alipotaka mwanadamu aokolewe, alitumia nini? Alijitumia. Alitumia mwanadamu.
Mm.
Mungu unasema kwamba alipotaka mwanadamu aokolewe, alitumia mtu, yaani Yesu alifanyika mwili.
Mm.
Hata ili wewe uwepo. Kwani Mungu ndiye alikuzaa? Alitumia mtu, baba na mama, ili uzaliwe. Hallelujah.
Mm.
So ndio nasema you cannot avoid people in your life no matter what. Kama unataka kufika mahali ambapo unataka kufika. Nasema kwamba hata wewe ili uwepo kulitumika mtu, kuna baba na mama kwa ajili ya wewe kuwepo au kupatikana. Hukupatikana pekee, hukupatikana ama hukujipata wewe mwenyewe, hukujipata wewe mwenyewe. Kuna mtu alitumika. Hata kama hawako pamoja, hata kama hujui baba yako, hata kama hujui mama, haina maana kwamba haukuzaliwa na wao. Walitumika. Kuna mtu hata kama hayuko, hata kama kuna watu hawajui mababa zao labda, wengine labda hawajui mamama, maybe aliachwa na shosh, aliachwa maybe na relatives, hawajui, lakini ina maana kwamba watu hawakutumika kumzaa ama kwa ajili yake kupatikana. So mtu ana depend kwa wengine. Hallelujah. Hivyo Mungu anatumia watu kwa ajili ya watu. Mungu anatumia watu kwa ajili ya watu.
Mm.
God uses people for the people, ama for people, ama because of people, whichever. Mungu anatumia watu kwa ajili ya watu. Anatumia watu kwa ajili ya watu. Kama hata wa leo Mungu hajawahi acha hiyo namna ya kutumia watu. Hata leo. Nasema kwamba Mungu anatumia watu. Hata leo, hata wa leo hajawahi acha ama hajawahi acha hiyo principle ya kutumia watu kwa ajili ya watu. Kila mtu anafanya kwa kutumia, Kila kitu anafanya kwa kutumia watu. Iwe ni huduma, iwe ni huduma ambayo uko nayo, utalelewa na watu. Iwe ni Kristo, utafundishwa na watu. Unaweza hata kujua Kristo, hautajua bila kufundishwa na watu. Umesema hajaacha hiyo principle bado. Anasema kwamba ya kutumia watu kwa ajili ya watu.
Kila kitu anafanya kwa kutumia watu. Iwe ni nduma ambao uko nayo ndani yako, utalelewa na watu. Huwezi ukakua katika huduma kama hakuna watu ambao wanakulea. Haleluya. Iwe ni Kristo, utafundishwa na watu. Biblia yenye unasema unasoma ama yenye unaona hivi, hizi Biblia hizi asikuandikwa na Mungu mwenyewe, alitumia nani? Watu. So hiyo ni principle ambayo Mungu hajaacha kutumia. So you cannot avoid people in your life. Huwezi ukaavoid. Hata hii Biblia tunasoma nini, chote ametumia watu. Kwa vyovyote vile huwezi kukwepa watu. Kwa vyovyote vile huwezi kukwepa watu. Hivyo ukuaji wa kiroho uko mikononi mwa watu kukutana na wao. Ukuaji wa kiroho uko mikononi mwa watu. Watu ambao unakutana na wao. Mfano hapa, ukuaji wa kiroho uko mikononi mwa wazee wa mahala hapa. Haleluya.
Amen.
Unfortunately tulikuwa tumeelezea wazee. So huo wewe unaelezea wazee ni akina nani wale, si wale wa movie. Wale wako na ile nywele nyeupe nyeupe wanaitanga ni kwa Kiswahili ni movie hivyo kitu kama hicho. So si wale wazee, wale wazee pale tulikuwa tumeelezea. So ukuaji wako wa kiroho umewekwa kwa wale wazee. Kwa hiyo ametoa hawa watu ama zile huduma ambayo nilikwambia utasoma kwa ile Waefeso, amezitoa hizo vipawa ama hizo huduma. Hao watu ndio zawadi katika kanisa. Hao ndio zawadi ambao Mungu amepeana kwa kanisa la mahali. Haleluya.
Ni vibawa.
So sisi ni zawadi.
Ni vibawa.
Ni vipawa, ni huduma Mungu ambaye amepeana. Wale wazee ni zawadi. Haleluya. So ni zawadi kwetu au wahudumu.
Sakifu.
Wanapo hiyo ndio zawadi. Hiyo ndio zawadi Mungu ametoa. Pale ukisoma zile huduma, zile vipawa, hiyo ndio zawadi ambayo Mungu ametoa kwetu. Hao wahudumu hao ndio zawadi ambayo Mungu ametoa. Umeona hiyo kitu? Hata kazi ya huduma itendeke. Ndivyo anasema. I think ukisoma hapa utaona si kama mtu anaweza fika hapo kwa haraka hiyo Waefeso. Inaendelea, acha tuisome. 4:11 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma ifanye nini? Itendeke. Anasema hata kazi ya huduma itendeke. Hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Mwili wa Kristo ujengwe.
Uchengwe.
Maana yake ni kwamba wewe huwezi kufanya kazi ya huduma bila wewe kukuzwa katika kanisa la mahali. Huwezi kufanya kazi ya huduma bila wewe kukuzwa katika kanisa la mahali. Vile wewe kuwa trained in a local church. Hallelujah.
Yes.
Huwezi kufanya kazi ya huduma bila wewe kukuzwa, bila wewe kukuzwa katika kanisa la mahali. So you need to be trained into a local church in order to do the work of ministry. So huduma bila huwezi kufanya vile tumesema kazi ya huduma bila wewe kukuzwa katika kanisa la mahali. Huwezi kuwa, yani until you unakuwa trained. You must be trained in order to do the work of ministry. Anasema kwamba kazi, umeona kazi, anasema kwa hiyo maana yake anasema kuna maana amesema umeona, anasema ambaye sisi. Si kama wale ameona ambaye amesema ambaye sisi. Umeona kazi, anasema ambaye anasema ambaye sisi. Kwa hivyo maana yake hawa ndugu wanajitaabisha kwa ajili ya watu katika ukuaji wa kiroho. Hawa watu ambao wanajitaabisha. Hebu nione. Iko Efeso.
Tutakapofikiria umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. 13 hiyo wa Efeso 4. So anasema kwamba ina maana kwamba anasema kwa hivyo maanake hawa ndugu ambao ndugu hapa ni hizo huduma, hizo vipawa na nini, hao ndugu wanajitaabisha kwa ajili ya watu katika kwa ajili ya hawa kwa ajili ya watu katika ukuaji wa kiroho. Hao watu wanajitaabisha. In fact, wazee kanisani wanajitaabisha kwa ajili ya ukuaji wa ndugu katika kanisa. Haleluya. Wanajitaabisha kwa ajili ya watu katika ukuaji wa kiroho. Ama katika ukomavu wa kiroho. Wanajitaabisha ili watu wakomae katika kiroho. Haleluya. Wafikie kimo cha utimilifu wa Kristo. Wanajitaabisha siku na baada nyingine. Wanatumia muda wao, wanatumia yani resources zao kwa ajili ya watu kupata kuwa, yani kupokea ukuaji wa kiroho. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio zawadi, ni zawadi ambayo tumepewa. Kwa kwamba hao watu wanasaidia waamini katika ukuaji wa kiroho. Ile vipawa zile huduma. Hao watu wanasaidia, maana hizo vipawa ni watu. Sasa wengine akawapa ABCD. So unaposema hawa watu usione ni hiyo ndizo huduma ambayo amezungumzia, maana zimewekwa ndani ya watu. Hawa watu wanasaidia waamini katika ukuaji wa kiroho. Maana yake wewe unapokuwa una attend, wewe unapokuwa uattend, unapokuwa uendi, unapokuwa wahudhurii, that's what I mean, hii mikutano regularly. Unapokuwa hahudhurii mikutano regularly, hauwezi kukua, hauwezi kukua, hauwezi kukua. Kama uattend mikutano regularly, hauwezi kukua. Hauwezi kukua kama uattend mikutano regularly. Mfano, kwa nini nasema huwezi kukua regularly? Huwezi kukua regularly, huwezi kukua regularly. Kama mfano, fikiria mchungaji ako na somo Jumapili akapost. Sema kwamba huwezi kukua kama uattend regularly. Nasema mfano, fikiria mchungaji ako na somo Jumapili alafu akapost. Alifundisha Jumapili alafu akapost. Alafu akaendeleza Jumatano mfano, ama Juma ama Alhamisi kama hapa kwetu, akaendeleza Alhamisi. Akaendeleza Alhamisi na wewe haukuwa, itakuwaje? Itakuwaje? Sasa utapokea katika, yaani utapokea vyema. Kama maybe alikuwa na somo alianza leo, alafu akaendeleza Thursday, alafu Thursday ikamalizika, alafu akaendelea Ijumaa katika mkesha, alafu akatoka kwa mkesha, alafu sasa Sunday tena akaendelea. Wewe umepitwa na ya Thursday, ukapitwa na ya Ijumaa, alafu ya Sunday ndio unataka utapata kitu. Huwezi ukapata kitu. So you need to attend regularly. Unafaa kuwa pale pale regularly. Itakuwaje? Ama alianza Jumapili alafu akaendeleza Jumapili hiyo ingine, na wewe umekaa Jumapili kama nne. Hebu niwaambie mfano, alianza Jumapili ya kwanza. Kama leo tuko part 4 na ile somo. Wewe ulianza na sisi part 1, nafasi ya kanisa kwa muamini. Alafu ukakosa nafasi part 2, part 3, alafu part 4, part 5 ndio unakuja. Do you expect utaelewa kitu? Hautapata kitu, hautapata kitu, utapokea kitu. So lazima inafaa ukue attend regularly. So kama mfano anafundishanga Jumapili Jumapili, alafu umekaa Jumapili kama ile bila kuattend, utakuwaje kiroho? How do you grow? How will you grow spiritually if you're not attending? Hallelujah. You cannot grow regularly. So nimesema kwamba ukuaji wa kiroho unapimwa ama unaweza ukapimwa na idadi na mikutano ambayo unahudhuria. Hallelujah.
Amen.
Mfano hata shuleni bana, huwezi kuja tu madoadoa. Unaona hizi curriculum kama si curriculum, tuseme subject fulani alianza maybe na topic ya indices, wale ambao wako maybe mfano kidato cha pili alianza kuhusu indices katika hesabu pale, akaanza indices, wewe uliingia tu indices katika utangulizi wa indices, alafu ukakaa wiki tatu wiki mbili bana, Si wiki mbili, wiki mzima, na anaendelea, maana kila siku kuna lesson ya hesabu. Alafu unakuta wako karibu kumaliza indices, wanaingia logarithm ama kitu kingine. Wewe una hesabu ama mtihani ukikuja, wewe unaibuka na kupata 0 ama 2 ama 2. Hata indices hujui. Maana walifundishwa, alafu unakuja ukasema kai, mwalimu analeta chenye hatujafundishwa. Hamjafundishwa si hatu kama hajafundisha, ni wewe au kufuatilia. Haleluya. Ni wewe kufuatilia. That's why unakuta mtu wakati ambapo anazungumza hapa, hata kama sio topic, unasikia mtu anasema maybe kuna kitu kinaweza pita kwa akili, mfano vile ambavyo unaweza kuwa unahubiri nini, alafu unasema Mungu akai mbinguni. Ate? Ai, si mbinguni physical, yani si location mahali fulani kwamba Mungu ndiye amekaa. Au unasema hapana. Kwani ina unasema hapa? Si kwamba tunasema kama hatukusema, tulisema, lakini wewe haukuwa na tukaelezea. Haleluya. Ni mfano na so unafaa ukuwe unafuatilia vyema. Hata wale ambao wanafanya maybe hizi nini naitangwa aje? Hizi training, hizi polytechnics na whatever. Hawaendangi tu mandoa ndoa. Kama ni course fulani unafanya, huwezi enda leo ukute wengine. Unafanya electric? Hii kazi maybe electric engineering. Mfano huwezi kufanya hivi, unakuja leo, kesho huko, unakuta wanafunzi wanaendelea. Unafikiria mwalimu atarudi juu yako? It's not easy. Hata kama umelipa. Hakuna kazi nyingine. Hawezi rudi. Wewe umekaa siku 5, alafu u expect yeye, alafu wakati utarudi atarudi pale tena kuenda kukuelezea. Lazima mtafute faragani. Bidii yako. Si eti aanze kuleta kwa lesson tena, aanze kurudi pale. So itakuwa upon you kuweza kumtafuta mahali. So ukuaji wa kiroho ni pale ambapo una attend mikutano regularly. Una attend Jumapili, Alhamisi, Ijumaa na kadhalika. Nazungumza mikutano yetu sasa hapa. Ukuaji wa kiroho ni pale ambapo una attend mikutano regularly. Mfano hapa una attend Jumapili, Alhamisi na Ijumaa pia. Hata kama kuna Saturday wale ambao wanakuwa, maana hata wale ambao wanakuanga Saturday kuna uwezekano wanaweza kusema neno. Wanaweza sikia wamefundisha neno. So itakusaidia pia. Hapo ndio ukuaji wako wa kiroho utakuwa. Yeah. Unasema kwamba Jumapili, Alhamisi, Ijumaa kama vile ambavyo mikutano imepangwa kwa uongozi kwa hilo kanisa. Kwa sababu ukuaji wa kiroho ni swala endelevu. Haleluya.
Amen.
Ukuaji wa kiroho ni swala endelevu. Ukuaji wa kiroho ni swala endelevu. Wokovu ndio intact. Yaani ndio swala la mara moja. Lakini ukuaji ni swala endelevu. Ni swala endelevu. Kwa nini nasema ni swala endelevu? Mfano unakuta mchungaji anajua, mfano unakuta mchungaji anajua wakati huu watu wanahitaji chakula gani. Unaona tukianza anza kuna mambo hatukuwa tunataka kufanya exposed.
Yes.
Tulikuwa tunakaa faragani, tunakaa alafu tunaona bidii ya watu vile ambavyo watu wanapokea nini. So mchungaji alikuwa anajua hapo sasa wanaweza pokezwa. Basi wewe unaona ukienda kanisa fulani mahali hapa uende ualikwe, sio rahisi useme kila kitu, maana watu hawajafika mahali. Yes.
Huwezi enda mahali na waanza kufundisha kuhusu shahidi wa ndani.
Ndio hiyo sasa. Watakushangaa sana.
Utawachanganya.
So mchungaji anajua wakati huu watu wangu ama watu ambao niko nao ama Mungu amenipa wanahitaji chakula gani? Yaani saa hizi wanangu wamesikiliza au nimeshafunza somo gani au somo fulani na fulani, na wanahitaji somo lingine. Wanahitaji somo lingine. Unajua mchungaji anajua hivyo, wanahitaji somo lingine. Maana akisha tackle mfano uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo, akaanza mbingu na nchi ni nini, akakuelezea mbingu pale ni nini, nchi pale ni nini, akasema nuru ilikuwa inaenda wapi, inakuwa inaangaa wapi na nini. Amejua ametackle hiyo. So hata akiruka hapo aende mahali kwingine, Ako sawa. Alafu wewe unaruka ruka, lingine upo, lingine upo, umekuja ni wiki mbili, umekosa tatu, unafuatilia, unakuja hata kama uko unakaa. Alafu wewe una expect utakuwa kiroho saa ngapi? Sasa saizi ako na ushahidi wa ndani mfano. Very soon tunamaliza. Atajua sasa watu wamekuwa sawa. Maana anaweza elezea ushahidi wa ndani ni nini na kadhalika. Alafu sasa akiruka somo lingine, wewe naye kwa somo la ushahidi wa ndani tuko part mingi, maana hata tunaweza hata part 2 zini na vitu kama hizo. Hizo part zote wewe ulikuja, tuseme sasa hizo zote inafundishwa kuhusu ushahidi wa ndani na kuwa na 20 parts ama 20 volumes. Alafu kwa hizo 20 wewe umesikiza tatu. Nielezee vile utakuwa. Nielezee vile utakuwa edified. Nielezee vile utakuwa kiroho. Never. Wezi. Unaruka lilo ulipo lile lingine upo unakuja Utakuaje kiroho? Huwezi, kwa sababu ukuaji wa kiroho ni pale ambapo unapata taarifa sahihi za Kristo regularly and consistently kwa uendelevu. Hapo ndio utapata ukuaji wa kiroho. Unapata ukuaji wa kiroho kuhusu taarifa sahihi. Si taarifa zote, ni taarifa sahihi kuhusu Kristo ama za Kristo regularly and consistently kwa uendelevu. Hizo taarifa zinadumu, unasikia na kusikia na kusikia. Sio kuchomoa tu fundisho fulani na unaruka nayo. Hapana. Wewe unaona hii ukuaji, hizi taarifa tunazungumzia ambazo zinafanya ukue kiroho ni kwamba unasisikia leo, unasikia kesho, unasisikia, unasikia na unasikia. Haleluya. Unasikia, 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 unasikia. Tulianza kusikia wakati wa corona, miaka karibu 3 na. Alafu wewe unakuja leo, wewe unaanza kusikia miezi 2, unaanza kutundao tu kusema kwamba tumechanganyikiwa. Nani amechanganyikiwa, ni sisi ama ni wewe? Yes.
Hata vile tulianza kufundisha si vile tunafundisha saa hii.
Yeah, exactly.
Na
Na vile tutafundisha leo si vile tutaendelea kufundisha.
vile tunaendelea tukichange volume.
Ndio hiyo sasa.
Tunasama zaidi kuendelea kujua vitu zingine ambazo tulizungumza, tunaendelea kujua tips zaidi ya pale.
Kuna siku nilikuwa naangalia fundisho fulani, nilifundishanga kitambo. Nilitoa makosa mingi sana. Kwamba saa hizi nikilifundisha ndio kutakuwa na umuhimu wa kurudia rudia vitu zingine.
Yeah.
Maana sasa nikiweka vizuri itakuwa bora kuliko vile ambavyo nilisema by that time.
Ulizungumza kama mtoto mchanga kabisa.
Licha kuwa unajua nilikuwa nimesikia alafu ni kaleta tu. Lakini sasa tunaendelea vyema. Alafu unakuta tuko na miaka karibu 4 5 ama tunaendelea ama wakati ambapo alafu mtu anakuja tu from nowhere hata hajasikiza, alafu anachomoa, mara akachomoa. Hey, ai, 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 hawa watu wamechanganyika. Wamesema hakuna dhambi duniani. Tukaambia nani? Acha mchezo. Tukaambia nani sisi? Na tunafanya nini kama hakuna dhambi duniani? Kwa nini tuhubiri? Unapiga hata simu. Huku kimeumana, kimewaramba hiki. Ama kitawaramba hiki. So ni wewe. So alafu nimesema kwamba unasikia, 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 sio kuchomoa tu fundisho fulani na unaruka nayo, hapana. Ndio hii leo tuna Wakristo ambao ni wa ajabu sana. Yaani unasikia mtu anaongea kitu, unashindwa huyu anajifunza wapi? Yaani unasikia mtu anaongea kitu, wala unashindwa anajifunza wapi? Mwalimu wake ni nani? Anajifunza wapi? Au akiposti kitu. Akiposti kitu kwa mtandao unashindwa, ametoa wapi? Na anaendanga kanisa. Wewe sio kanisa, anaendanga kanisa gani? Unajua hata mtu hapa anaweza posti kitu, uangalie alafu ushindwe. Sijasema mnapostingi. Lakini anzeni kuposti basi ndio tujue kama mko sawa. Tumia mitandao vyema. Tumia hizi mitandao vyema. Kuedify watu. Si amesema aje kwa ajili ya kuperfect kanisa. Tumia mitandao vyema jameni. Tumia mitandao vyema. WhatsApp tumia vyema. Status weka hata kama utaweka vicheva. Facebook weka kitu ya maana kinaweza angalia, mtu anaweza angalia afarijike, anaweza angalia apate kitu. Kama uko na muda, unajua wakati mwingine kama uko na muda na uko na hiyo simu na nini, tumia vyema, tumia vyema. Usitumie tu.
Leo hii watu wamefungua stations za mahubiri, lakini mahubiri ni kidogo tu, vitu nyingi ni Wanaweka tu mambo ya kawaida, movies, cartoons. So mngefungua hiyo station na iwe ni ya kufundisha neno vizuri kwa kina, ingesaidia sana.
Isaidia sana. So na wewe pia mahali ambapo kuna opportunity, hizi ma Facebook, ma Instagram, sio na whatever na YouTube, jaribu. Usiposti tu kwa sababu ya kupost. Bila ambao unanunua tu bundles kwa kuposti tu vitu hazina maana. Just imagine. Natumia bundles karibu za 50. Uposti tu vitu asijengi. Na wewe ni muamini, wewe ni mtu ako na roho, wewe ni mtu ambaye Mungu ana expect ukuze watu, alafu vile ambavyo vitu unafanya. So ndio unakuta ndio shida. Hii itakuwa shida kwa sababu haujakuwa edified, haujakuwa ukiattend regularly haya mambo, haujakuwa ukiweka umakinifu. Huyu mtu amekuwa anakuwa hana mafundisho systematic. Mtu kama huyo. Ukiona mtu kama huyo anakuwa hana mafundisho systematic. Huyo ambaye mfano ukisikia maongezi yake tu unajua hapana, kuna shida mahali. Licha ya kuwa Yesu ako kanisa mzuri, nafundisha vyema na nini, lakini hajakuwa akiattend, hajakuwa na mafundisho systematic kwamba anaeleza hajakuwa na mafundisho systematic, ili kwamba ndio unakuta sasa hata kuongea kwa huyo mtu kutadefine namna ambavyo amekuwa akihudhuria. Maana sasa kile ambacho anaongea akisimama hapa, mfano asimame mahali, mfano yani watu maneno yake hayawezi, maana unakuta huko anaongea vitu ambazo ni tofauti na kile ambacho amefundishwa. Anaongea vitu kama hizo. So mfano unafungua station ya TV unalipa 200,000, lakini kitu ambacho unapost huko the whole day inaweza kuwa sarakasi tu za nyimbo, ama naweza kusema tu utoaji, toa ubarikiwe. Acha baraka na utoaji nini nakuja kwanza. Watu wabarikiwe ndio waweze kutoa. Huwezi ukatoa kama hujabarikiwa na vitu kama hizo. So mtu kama huyo. So unakuta mtu huyo anakuwa hana mafundisho systematic. Huwezi ukakuwa katika mambo ya Mungu kama hauna systematic standing na systematic theology. Huwezi ukakua katika mambo ya Mungu kama hauna systematic standing na systematic theology. Elimu yenye mpangilio mzuri. Yaani ile unasema hivyo, nasema kwamba ni elimu yenye mpangilio mzuri. Elimu yenye mpangilio mzuri pale ambapo unajifunza masomo kwa mtiririko. Kwa mtiririko, unajifunza masomo kwa mtiririko katika kanisa. Na hata ukikosa unatafuta kama kuna record maybe yenye iliwekwa ama kuna ambavyo waliweza kuhifadhi yale mafundisho. Kama hukukuwa unakuta unafaa unatafuta, unasikiliza vizuri. Hiyo ndio wanafunzi. Hata chuoni pia unakuta mtu kama hiyo. Mtu akikosa somo fulani si anatafutanga. Ili akue. Hiyo sio ndio wanafunzi. Una catch up na wengine. Unajaribu ku catch up na wengine. Si kwamba unakuja tu, ali nilipita well and good, nililipata well and good. Yaani mimi niko tu, nilipata kama wamefundisha ni sawa. Nikipata kama wameshafundisha ni sawa. Uko na shinda. Uko na shinda, uko na shinda. Lakini leo hii kanisani mtu akikosa anaona ni sawa tu. Aende asiende ni sawa tu. Afike asifike ni sawa tu. Yaani ako tu, ako tu, ako tu. Yaani mtu anakuja Sunday hakukuja hana shida. Hata hawezi ulizia hata mtu yoyote mlifundishwa nini. Hata hawezi enda kutafuta mahali kile kilifundishwa kama kiliweza kukapchiwa, kiliweza kuhifadhiwa. Hawezi. So mtu anakuta tu hako tu, huyo mtu hawezi kuwa kiroho. That's why utakuta wakati mwingine hata akiongea utashangaa sana anajifundishanga wapi. Kadri ambavyo unahudhuria makusanyiko kwa uaminifu na uendelevu ndivyo ambavyo unazidi kukua kiroho. Sorry. Kadri wale ambao wanaandika, kadri ambavyo unahudhuria makusanyiko kwa uaminifu. Unajua there are people ambao wanahudhuria makusanyiko bila uaminifu wote. Yaani tu anakuja tu ndio akuje. Anaenda tu kanisani ndio aende. So nazungumza kama kadri ambavyo unahudhuria makusanyiko kwa uaminifu na uendelevu, kwa uaminifu na uendelevu, kwa uaminifu na uendelevu. Kadri ambavyo unahudhuria makusanyiko kwa uaminifu na uendelevu, ndivyo ambavyo unazidi kukua kiroho na kutembea katika mpango wa Mungu na kusudi lake. Sema hivi, kadri ambavyo unahudhuria makusanyiko kwa uaminifu na uendelevu, ndivyo ambavyo unazidi kukua kiroho na kutembea katika mpango wa Mungu na kusudi lake kwenye maisha yako. Na kusudi lake kwenye maisha yako. Vinginevyo unajilisha upepo. Kama si hivyo, hakuna zaidi hapo. Ni katika uaminifu na uendelevu. Hapo ndivyo utakaa katika kusudi la Mungu katika kanisa, katika maisha yako. Nimesema kwamba kadri ambavyo unahudhuria makusanyiko kwa uaminifu na uendelevu, ndivyo ambavyo unazidi kukua kiroho na kutembea katika mpango wa Mungu na kusudi lake kwenye maisha yako. Vinginevyo unajilisha upepo, utakuwa mtu wa ovyo ovyo, utakuwa mtu wa ajabu. Utakuwa mtu wa ajabu ajabu. Unakuwa unakaa miaka, unakuwa miaka 10, 15, 20 kanisani, lakini hujui hata mambo ya msingi ya imani yako. Mtu kama huyo atakaa miaka yote, lakini hata hawezi akajua mambo tu ya msingi kuhusu imani yake. Haleluya. Atakaa tu mtu tu ovyo sana. Yaani mtu wa ajabu sana. Ndio maana mtu kama huyo, ndio maana wakija wa elimu gani wa elimu fulani unavutwa kwa sababu gani? Haujajengwa katika imani yako. Nasema hivi, ndio maana mtu kama huyo ambaye tumesema hajakuwa na kuhudhuria systematic na whatever. Ndio maana unakuta elimu ikikuja, elimu fulani inamvuta. Elimu yote ile inamvuta. Elimu ya kukokoa nyota inamcapture. Elimu ya kukombozi inambeba. Elimu ya kutokwenda shule inambeba. Elimu ya madawa inambeba. Elimu ya marembo inambeba, kwa sababu hajajengwa. Haleluya.
Nakuja.
Hajajengwa kwa mambo ya roho. Elimu yote anavutwa kwa sababu gani? Hajajengwa ama hajajengwa katika imani yake. Yaani hana mizizi, mtu huyo hana mizizi. Anakuwa tu akisikia fundisho kidogo anaachia njiani. Kwa sababu hakumsikia mwalimu, alikuwa anaokota okota tu. Anakuja leo, kesho hakuji. Anakuja Jumapili, hiyo ingine haonekani. Anakuja tu afuatili. Mtu kama huyo ndio unakuta anaokota okota. Yaani anakuwa anaokota fundisho. Mfano anasikia leo anaokota, kesho yake ameacha, anaachia njiani. Fundisho likienda kuisha, anakuja tena anakamata. Sasa unashindwa. Mtu kama huyo unakuta kwamba au kusikia mwalimu alikuwa tu anaokota okota, anakuja leo, kesho hakuji na mambo kama hayo. So unakuja leo, kesho unatoweka. Unakuwa unaelekea wapi? Unakuwa unaelekea wapi mtu kama huyo? Kama unafanya hivyo unakuwa unaelekea wapi? Na kusii, by the way, I beseech you from today. I beseech you from today. Kwa uaminifu wote wa Mungu. Be serious. Attend systematically, tafadhali. I beseech you. Hiyo ndio ombi langu. Let least usikuje ukabebwa na upepo wote ule. Hallelujah. Kuwa tuna uaminifu, kuwa tuna uaminifu kwa namna ambavyo unavyojifunza kwenye kanisa la mahali. Hudhuria tu mikutano yote bila kubagua bagua, bila kubagua bagua. Usikuje ile ingine ukuje. Hakuna mkutano, hakuna mkusanyiko una maana kwa kanisa la mahali. Hakuna. Hakuna mkusanyiko una maana. Kama ni mkesha, kuja mkesha, uko na maana kwako. Kama ni ibada ya jioni, Alhamisi kuja. At the moment that you are uko na opportunity, kuja. Usianze kuchagua chagua, unaruka hii unasema hii si ya maana. Mimi hata nikienda bora tu nipate tu ibada ya pili, niko sawa. Na kusii, mikusanyiko yote ya kanisa iko na sababu.
Ama iko na umuhimu wake. Inapotokea sababu maalum za kufanya ukose mikutano, tafuta kile kilisemwa. Mfano inaweza kutokea, unajua kuna sababu haziwezi epukika. Kama imepatikana sababu kama hiyo unakosa, jaribu kufuatilia kile ambacho kilisemwa, kama kilihifadhiwa, kama kilikapchua, kikawekwa mahali, jaribu kufuatilia at least ili uweze kucatch up na wengine, ili usiachwe nyuma. Ili usiachwe nyuma. Na muda umenipa kisongo, makisogo sijui, na nilikuwa nataka nifike mahali lakini sijafika, but no problem, tunaweza malizia tu, lakini ukuwe mwaminifu katika makusanyiko, namna ambavyo unavyohudhuria makusanyiko. Niulize swali, maybe hili swali naweza maliza. Unaweza jiuliza swali kama hili, labda hapo ndio. Lakini kwa nini mtu akusanyike pia? Kwa nini mtu akusanyike? Kwa nini mtu asikose makusanyiko? Nasema hivi, kwa nini mtu akusanyike? Au kwa nini mtu asikose makusanyiko? Au kwa nini mtu anapaswa kuhudhuria makusanyiko yote? Au kwa nini mtu anapaswa kujiidentify na kanisa la mahali? Hiyo ni swali tu moja vile tu nimesema hivi, kwa nini mtu akusanyike asikose makusanyiko, au anapaswa kuhudhuria, au kwa nini anapaswa kujiidentify na kanisa la mahali? Malizia hapo, tutajibu hiyo swali maybe next time. Kwa nini? Kwa nini?